Ya kandanda ya Tanzania Bara. Bwana Yanga kesho Ibra Kasuga wanaikabili JKT Tanzania ambayo imekuwa ni timu inayoweza kucheza michezo mikubwa ya namna hii. Ingawa michezo uliopita kupata matokeo ya ushindi, lakini kukutana na mechi kama hii huwa matayarisho yanakuwa ni tofauti pia. Yanga wana
Mchezo uliopita alifungwa na Mbeya City.
ya 1-0 ya.
Alifungwa na Mbeya City 1-0 ya.
Lakini wanakutana na Yanga michezo kama hii timu zinakuwa na matokeo tofauti. Nakumbuka KMC walipocheza na walicheza no, sio KMC, ni Mbeya City. Mchezo wa kwanza walifungwa na KMC, lakini ushindani walioonyesha katika mchezo dhidi ya Yanga ambao walipoteza kwa bao 1-0, performance ilikuwa tofauti na ile mechi dhidi ya KMC waliopoteza bao 4-0.
Ya, mara nyingi sana huwa inakuwa hivyo, na hata ukiangalia kwa upande wa JKT ambao wameshinda takriban michezo miwili tu. Game yao ya kwanza walishinda ilikuwa ni dhidi ya Kagera Sugar, lakini game nyingine ambao walishinda dhidi ya Mwadui ambao ulikuwa ni ushindi mkubwa sana kwa upande wao. Na wana baadhi ya wachezaji ambao tunasema wana experience pia ya kucheza kwenye level kama ya ligi kuu kwa muda mrefu, kwa sababu utamuona mchezaji kama Michael Aidan ambaye kwenye sare ya msimu uliopita ya bao 1-1 pia alifunga. Of course Mwinyi Kazimoto, kwa mujibu wa taarifa pia ana injury, inaonekana atakosekana kwenye hii game, lakini ukienda kwa mtu kama Kevin Sabato Kongwe Kiduku pia hapo kwenye kikosi, top scorer kwa wachezaji, mchezaji mwingine nje ya John Bocco katika wachezaji wale ambao ni local, tunamzungumza Adamu Adam pia yupo kwenye hiki kikosi. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia somehow inaonekana kwa wachezaji ambao wana uzoefu wa kucheza kwenye level ya Premier, na hata ule ukubwa wao tunasema labda wa kucheza kwenye hii michezo mikubwa. Nakumbuka kwa sababu huu ni mchezo ambao tunasema dhidi ya Yanga. Ile pressure Tichatigana kama wiki mbili nyuma zilizopita alisema sometimes pia wachezaji huwa wanaenda kupima fitness zao kwenye michezo kama hii, lakini wanakutana na Yanga ambayo pia inaonekana kuwa somehow haina balance, kwa maana ya kwamba kile ambacho kinapatikana kwenye safu yao ya ulinzi sio sawa na kile ambacho kinapatikana katika safu yao ya ushambuliaji. Na kwa ubaya zaidi ni kwamba kwa upande wa JKT eneo ambalo Yanga amekuwa bora zaidi ni kwenye eneo lake la defense. Sasa ni kwa namna gani ambavyo wao wanaweza kwenda kuifungua defense ya Yanga, nafikiri ndio question mark ambayo inabaki, na utaenda kuzama pia labda quality ya wachezaji ambao wanao. Of course na mtu kama Adamu Adamu ambaye amekuwa yuko na ubora mkubwa sana kwa mchezo ambao akacheza, pia mtu kama Kevin Sabato Kongo tutamzungumza kwenye engo hiyo, lakini pia hata watu kama Kevin Nashon, si ndio, kwenye eneo la kwenye midfield ambao tunaligusa. Kwa hiyo naweza nikasema tutatazama namna ambavyo wanaweza wakai-unlock ile defense ya Yanga, lakini bado ukija kwenye numbers unakuta pia ni timu ambayo haifungi magoli mengi sana, na ile consistency, kwa sababu kama ni JKT ambayo tunahitaji imecheza michezo 12, wamepoteza michezo 6, nusu nzima ya michezo ambayo wamecheza wameipoteza, na hata ukiangalia wastani wao kufunga pia haujawa ni mzuri sana. Kwa hiyo naona Yanga wanaenda kwenye huu mchezo wakiwa wana faida kubwa ya wao kuwa bora kwenye eneo la defense. Kwa hiyo naiona Yanga ambayo inaweza ika keep clean sheet, au kama itaruhusu magoli hayatakuwa magoli mengi sana. Na kumbuka JKT ambayo iliruhusu mabao 4 dhidi ya Simba ni kama walikutana na mshtuko kwenye ile game, kwa sababu wakati game inaanza Simba wakaanza kushambulia kwa haraka sana ndani ya dakika 15 zile za mwanzo, yakapatikana mabao ya haraka haraka.
Yeah.
Kwa hiyo najua kwa upande wa JKT nao pia wanaweza kaingia na mentality ya kwamba ni Yanga ambayo haina threat kubwa sana, kwa maana kwamba kwenye eneo lao la safu ya ushambuliaji, lakini bado ni Yanga ambayo kwa mchezaji mmoja mmoja wana quality kushinda wao. Kwa hiyo naiona ni game ambayo ipo zaidi kwa upande wa Yanga. Carlinhos anakosekana kwenye mchezo kwa mujibu wa taarifa. Lamine Moro pia kadi za njano 3 atakuwa anakosekana. Kibwana Shomari naye pia injury ya bega lake lile ambalo alipata kwenye game dhidi ya Azam. Kwa hiyo wachezaji ambao wanaonekana kuwa wanakosekana. Kocha Cedric Kaze amekuwa ni muumini wa kumixi wachezaji, lakini eneo ambalo halijafanywa sana mabadiliko ni pamoja na eneo la Kibwana Shomari. Question mark inaweza Paul Godfrey kacheza mchezo mmoja tu dhidi ya Gwambina.
Dhidi ya Gwambina.
Kesho kama Paul Godfrey anaweza kapewa nafasi, ingawa kwenye game ile ya Azam hata benchi ya kuwepo, hakuwepo kabisa, kwa kama anaweza kumrejesha au nani ambaye anaweza akacheza kwenye eneo lile, ndilo eneo ambalo pia maswali mengi sana yamekuwepo. Kwa hiyo binafsi yangu nikitazama hii game kwa upande wa JKT na Yanga, naona bado Yanga nafasi kubwa sana, hata records game 4 za mwisho hajapoteza, kashinda game 3, akatoka sare mchezo mmoja, wamefunga jumla mabao 8.
Inawezekana namna yani kikosi alichokitumia kwenye mchezo dhidi ya Azam, hasa kwenye idara ya ushambuliaji pamoja hata kwenye eneo la kiungo, kwa upande wa Young Africans, Cedric Kaze anaweza kaenda na approach hiyo, au kwa sababu wanasema kocha anacheza kutokana na aina ya opponent.
Kutokana na Azam walivyokuwa na mwalimu alijaribu kujua kwamba huenda Azam walijiandaa sana kwa ajili ya Sapong, Farid Musa, na kina Tuisila na hawakujiandaa kwa ajili ya Ditram Nchimbi na Kaseke. Kwa hiyo ilikuwa changes ambayo huenda iliwa surprise Azam na wakashindwa kucope nayo, lakini wanaweza wasio wachezaji hao hao, lakini kitu ambacho nimeona kimemsaidia mwalimu ni kwenda na utaalamu wa kutumia mshambuliaji ambaye si halisi, ambaye akae sana kwenye nafasi, lakini wanafanya movement ambazo zinawaruhusu yoyote kuingia. Kwa mfano uliona Ditram Nchimbi, ulimuona Yacouba Songne, ulimuona pia Tuisila. Lakini wakati mwingine, wakati hao wakiwa wanaangaliwa sana kwa wakati ambao hujulikani, Kaseke alikuwa akiingia kama mchezaji ambaye watu wamuoni, anaingia kwenye box. Kwa hiyo ilimfaidisha Yakuba, akitoka kwenda pembeni kuna walinzi wanaenda naye, Nchimbi anakuja na chaji katikati. Kwa hiyo walinzi wakati walikuwa hawana muda wa kutosha, muda mwingi kujua kwamba mshambuliaji ni yupi, wakae naye yupi, wa master yupi. Kwa hiyo zile movements za haraka zinawafanya wasiwe kwenye mikono ya walinzi waweze kupata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo na kama walionekana Nchimbi, Tuisila pamoja na Yakuba ndio ambao walienda vizuri, na wakamsaidia mwalimu kupata bao kwenye mchezo muhimu kama ule. Sioni shaka ya kwenda na timu hiyo hiyo, kwa maana Kaseke akaingia kwenye nafasi ambayo alikuwa amecheza akiwa akishirikiana pamoja na Faisal na Tonombe, lakini pia mbele Nchimbi akacheza, kushoto akawa, Yakuba akawa na interchange pamoja na Tuisila upande wa kulia. Kwa hiyo nadhani hayo ndo maeneo manne ambayo yanamsumbua Kaze na ndo alifanya mabadiliko yakamlipa. Kwa hiyo so far naona
Na Abisai, kumbuka pia unaweza kusema Cedric Kaze ameonyesha kama umaster kwenye game zake hizi kubwa, kwa maana game dhidi ya Yanga, game dhidi ya Simba na game dhidi ya Azam, kwa sababu ni rahisi sana kwake kumstadi ubora wa Azam na kuustadi ubora wa Simba na kutengeneza game plan na kwenda kuwaweka watu ambao wanaweza wakaenda kutekeleza zile order kulingana na jinsi ambavyo wanakuwa wamemsoma mpinzani.
game plan yake.
Tuliwahi kutoa moja kati ya fact kwamba moja kati ya faida ambao wanakuwa nayo hizi timu tunazoita za mikoani wanapocheza dhidi ya hizi timu kubwa ni kwamba wao wanakuwa wanajua zaidi yani Simba na Yanga, picha halisi ya Simba au Yanga.
Kwa sababu wanazifuatilia zaidi. Lakini hapo hapo dhidi ya Namungo kocha alisema alifuatilia Namungo kwenye sita
Michezo mitano, Sita.
Nani?
Kaze.
Kaze, lakini akashindwa ku
Na of course inawezekana unafuatilia, lakini pia kumbuka kama wote ni mashahidi, hata midfield ambayo naweza nikasema kwenye midfield ya Namungo pia ilikuwa ni tofauti na mazoea ambavyo tulikuwa tumezoea kuiona.
Yeah.
Walikuja wakiwa na kitu cha tofauti na Fred Tangalu hakuwa regular kama mnakumbuka vizuri,
Fred Tangalo na Harifa.
Yeah.
Yes, na Kikoti akawa anacheza juu yao.
na Kikoti akawa anacheza juu yake. Na ukienda pia hata Steven Dua pia tulimwona kwenye ile game, tulimwona naoza kwa maana kwamba Protas alicheza na Hamis Faki naoza kwenye team.
Potras alicheza na Hamisi pia.
Kwa hiyo ukijaribu kutazama pia kocha Baresi inawezekana Hemed Morocco ugeni wake pia kwenye timu kuna baadhi ya vitu ambavyo alichange, kwa sababu pia kumbuka kocha cha Namungo ukikitazama unaweza ukajiuliza kuna mtu kama Kichuya, si ndio? Tunazungumza kuna mtu kama Adam Salamba, una Steven Sey, una Blaise Bigirimana. Kwa hiyo sometimes pia kupredict, kwa sababu tunavyohitaji Namungo, mimi nitarudia tena kwa mara nyingine leo. Ukikaa kwenye makaratasi ukaiangalia Namungo, unaweza kutoa timu mbili kabisa.
Kabisa.
Yaani ukiangalia wachezaji ambao Namungo wanao.
Wanao.
Na Namungo pia ni ana ubora ukimwangalia tangu msimu uliopita, angalia game yake dhidi ya Simba, game yake dhidi ya Yanga. Kwa hiyo Cedric Kaze, yani ile game plan ambayo itengeneza dhidi ya Azam na aina ya watu ambao aliwaselect, rejea kwenye game dhidi ya Simba, kuna watu ambao waliwaweka kabisa kwa ajili, unaona kabisa hao wanaingia kwa sababu hii. Tulizungumza Faridi Musa, si ndio? Sapong na Kisinda kuwaona kwenye game ya Simba. Tulikuwa tuko na Sadari Sports Campista, nikasema na Nchimbi pia alikuwepo.
Na Nchimbi pia alikuwepo.
Tukasema hapa kuna kitu cha tofauti ambacho inawezekana kocha wa Simba Sven akakutana na surprise. Na ni kweli ikatokea Kisinda na Faridi wanacheza winga moja ya kulia, winga ya kushoto akawa anabadilishana Sapong na Nchimbi.
Na Nchimbi.
Kiwango ndicho tofauti. Angalia pia Cedric Kaze kwenye game dhidi ya Azam, eneo ambalo Kaseke alikuwa na operate ni kama ilikuwa surprise kwa mpinzani wake. Unakuta Kaseke ni kama alikuwa mtu fulani yupo free, kitu ambacho hawakutegemea.
Hawakutegemea pale kabisa.
Kwa sometimes kwa kocha yote ambaye akafanya homework yake vizuri sometimes dhidi ya Simba, dhidi ya Yanga, dhidi ya Azam, ile picha yote unakuwa nayo. Kwa hiyo namna ya kumapproach inakuwa inawezekana.
Inaweza kawa rahisi.
Prison mimi naweza nikasema alifanikiwa kwenye game plan yake dhidi ya Simba, the same pia kwa upande wa Ruvu Shooting. Tengeneza low block yako, weka watu, ujue jinsi ambavyo utatoka. Mfano kama Simba usiwape time and space wachezaji wao. Yaani usimruhusu mtu kama Miquissone au Chama apate muda mwingi wa kuwa na mpira, umwache afanye vitu vyake. Nenda kamdisturb, fanya high pressing, upambana nao, unawatoa mchezoni. Azam walikatwa katikati, wakai slow game down, wakatoka mchezoni. Yanga akafanikiwa. Mukoko alikuwa Mukoko alikuwa avuki, alikuwa aendi. Ndio watu walikuwa na low block yao, walikuwa wanamtumia nani kukata upepo pale juu? Walikuwa wanamtumia mtu kama Kaseke pamoja na Nchimbi. Kwa hiyo hata kesho Yanga inawezekana pale juu wakaja na picha tofauti, kwa sababu ni game nyingine tofauti ambayo pia wao wanaamini wana uwezo wakaichukua, kwa maana kwamba wakadominate game.
Na kaifunga. Na inabidi iwe hivyo kwa sababu JKT Tanzania wana defense mbovu sana.
Na ni mechi.
Ni timu ya pili kwa kuruhusu mabao mengi.
Aha.
Kwa hiyo kama Yanga walikuwa na approach ya kujihami dhidi ya Simba, dhidi ya Azam, kuna haja ya kuiswitch focus kwa ajili ya JKT.
Wamwagike.
Sio sana, lakini still wao ni wakubwa, wanahitaji kushow na wapo kwenye dimba la Mkapa, hawana excuse kwenye hilo, kwa sababu pia JKT Tanzania tahadhari yao kubwa ni game approach, nalia na game approach, kwa sababu kama kuna timu haikuwa na game approach bora na mwalimu Naisa alijilaumu, basi JKT Tanzania ilivyocheza dhidi ya Simba uwanja wa Jamhuri Dodoma, walifungwa, walikuwa wameelemewa kwenye kila nafasi na nakubali ubora wa Simba, nakiri wao ni bora sana, lakini JKT walirahisisha sana mechi.
Okay. Okay.
Sasa wanaweza wakajua Yanga hawana safu kali sana ya ushambuliaji, wakaingia kupishana nao kwenye dimba la Mkapa, tukashangaa Yanga ikapata scoreboard kubwa, kwa sababu walifanya hivyo Coastal Union. Unakumbuka tulisema Yanga haina muunganiko, haifungi sana. Coastal akafungwa bao 3-0 kwa sababu hakuwa na game approach nzuri, hakuweza kujilinda kama timu.
Kasimama.
Kwa hiyo JKT Tanzania ikifanya tofauti, naona Yanga akipata scoreboard kubwa kwenye uwanja wa Mkapa kesho.
Ligi kuu ambayo inaingia katika raundi ya 13 itaendelea siku ya Jumapili.